Naam, shukran sana kwa kuendelea kutazama NTV Jioni katika sehemu hii ya pili, mtazamaji, ya afya yako tunaangazia hii leo na hapo kesho ambapo ulimwengu utakuwa unaadhimisha siku ya figo, maradhi yanayowaathiri tu wengi duniani, mtazamaji. Na hii leo katika afya yako tunakuwa tukiangazia tunapata nafasi nzuri ya kuangazia maradhi ya figo na kupata ufahamu wa hali ilivyo nchini. Mwanahabari wetu Lois Wangoi amezungumza na mwathiriwa wa maradhi hayo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tazama.
Nimekuwa katika hii safari kwa zaidi ya miaka 9. Tunayo changamoto katika hii safari, especially financial. Katika hali ya matibabu tuko na hiyo dialysis. Insurance yetu ya serikali inatulipia sessions 2, na ukiruhusiwa kwamba unatakiwa uende ya tatu inabidi utoe pesa mfukoni. Na changamoto ingine tunaona ni kwamba dawa za transplant, wengi wetu tunatamania tufanye transplant fedha, kwa sababu mtu mmoja kama mimi sasa kuraise 1.2M inakuwa challenge. Alafu ukishalipa hiyo, kuna bado madawa ambayo utabidi ugharamie kila mwezi 30,000. Baada ya upasuaji kuna hiyo 30,000 every month. Kama itawezekana, mtupitishie kwamba mtulipie SHIF yenye itatugharimia dawa za post transplant, tutashukuru sana. Kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kuzingatia ni kwamba apate maji ya kutosha kwa siku. Hiyo ni basic. Maji ya kutosha at least 2 liters a day. Inaweza kuwa maji, inaweza kuwa vinywaji, something yenye iko liquid. Kisa na maana ya kunywa maji ni kwamba itamsaidia atoe uric kupita kwa mkojo, itoe hiyo uchafu kwa mwili isiende kuharibu figo. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba akisikia kwenda haja asiizuie ndani. Kutumia dawa za kienyeji sio vibaya, lakini watu wengi hutumia dawa ya kienyeji bila kipimo, bila ushauri wa daktari. Inafika mahali ambapo mtu anatumia zaidi ya kiasi ambayo inaenda kuumiza figo zake na unapata kwamba zimeshaharibika. Mungu amenijalia, niko na familia wananipenda. Niko na kijana wangu hapa hivi, amekuwa wa msaada sana, amekuwa akinibeba kutoka nje na kurudisha ndani, na ni kijana mdogo. Nashukuru sana. Na kwa ajili ya hiyo unaona tunakuwa na ile will ya kufight for them.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo, maradhi ya figo hutokea wakati bakteria kutoka kwenye njia ya mkojo husonga juu ya urethra na kuambukiza figo moja au zote mbili. Magonjwa ya figo ni ya mara kwa mara kwa watu ambao tayari wana maambukizi ya kibofu. Hebu sasa tuangazie baadhi ya mambo muhimu kuhusu maradhi ya figo. Moja kwa moja tunaangazia dalili za kawaida za maradhi ya figo. Moja kwa moja ni homa, maumivu ya tumbo, kuhisi baridi kupindukia, usaha au damu kwenye mkojo wako na haja kali ya kukojoa mara kwa moja. Kumbuka kwamba dalili hii mara nyingine baada ya muda huo mgonjwa anashindwa kwenda haja mara kwa mara na kichomi wakati wa kukojoa. Tukisonga mbele, tunaangazia ugonjwa huo ambapo mkojo wenye harufu mbaya au sura ya wingu, maumivu ya mgongo, mbavu au kinena, kichefuchefu au kutapika mara kwa mara, na pia kuvimba miguu, mikono au uso, wakati mwingine sio sehemu zote hizo, na upungufu wa damu. Mtazamaji, baada ya dalili hizo, mtazamaji, ni baadhi tu ya dalili ambazo hujitokeza. Wanasema kwamba ugonjwa huo dalili hukawia sana kujitokeza. Na tulizungumza na daktari katika sehemu ya Sauti ya Hoja, Daktari Matthew Koech ambaye ni mtaalamu wa figo. Tumsikize.
Vile iko duniani, mmoja kati ya watu wa 10, that is 10% ya watu wana shida ya figo. Although hiyo ni duniani mzima. Tunaamini kuwa hapa Afrika kwa sababu ya shida mingi, tunaamini kuwa pengine ni mmoja kati ya watu 6 ama 7 Afrika wana shida ya figo. Wachache wa hao ndio wanaweza kufika kuonekana na mtu kama mimi. So ukifanya mmoja kati ya 10, hiyo inakuja about 5 million, milioni 5 hapa Kenya. Na ukiona watu wale tunafanya dialysis hawafiki 10,000. Hiyo ni kumaanisha kuwa bado tuna changamoto ya kufikia hawa karibu milioni 4.5 wenye hawaonekani hospitali. Na shida ni kuwa wengi wao Watapoteza maisha yao ama watachelewa kuja hospitalini. By the time wanafika kwetu ni huko mbele mbele, pengine miaka 5, 10 kutoka leo, wakihitaji dialysis. Before 2015 tulikuwa na shida sana. Wale watu walikuwa wanahitaji dialysis wangeweza tu kupata dialysis katika hospitali chache nchini. Ilikuwa Eldoret, Moi Teaching and Referral peke yake, Nakuru, Kenyatta Nairobi na Coast General Nairobi peke yake ungeweza kupata dialysis. Kwa sasa tangu 2015 serikali imefanya bidii, kuna dialysis kila county. Kila county ina dialysis machines 5. Na vile hiyo imefanyika, hauwezi amini, saa hizi dialysis katika county imejaa. Gharama ya ugonjwa wa figo iko juu, dola imepanda juu, so kwa sababu hiyo dawa inakuwa expensive. Number 2 ni madaktari wa figo ni wachache, na kuwapata inabidi unasafiri uende kama Eldoret ama Nairobi ama Mombasa ama Nakuru ama pengine Kisumu. So kwa sababu hiyo inafanya gharama ikuwe juu. Kama ingewezekana tuweke pesa ama tuweke bidii katika prevention ama kuzuia ugonjwa wa figo, ingekuwa afadhali sana kuliko matibabu. 99% ya mashida ya figo yanaweza kutatuliwa nchini bila mtu yote kuhitaji kwenda ng'ambo.